Kila mmoja nyosha mkono wako wa kulia juu, sema asante Bwana Yesu, niko nyumbani mwako, nisitoke kama nilivyoingia. Sema na roho yangu, niko tayari kusikia, katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Naomba tuketi katika uwepo wa Bwana. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Fungua kitabu chako cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya mwisho kabisa ya 22. Ufunuo sura ya 22 mstari wa 11 na mstari wa 12. Twende Ufunuo sura ya 22. Naomba Mungu anisaidie nikuletee neno la Mungu kifupi sana, alafu tuone kama tukapata muda pia wa kuomba. Bwana asifiwe. Nasema tena Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo sura 22 mstari wa 11 na 12. Tukianzia mstari wa 11, Biblia inasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Mstari wa 12 anasema tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama nini? Kama nini? Kama kazi yake ilivyo. Kama unaandika, una mazoea kuandika kichwa cha somo, andika Yesu karibu mno. Yesu yu karibu mno. Hii ni sura ya mwisho kabisa katika Biblia. Ni sura ya mwisho katika Agano Jipya. Na Yesu anaifika mahali anahitimisha, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye uchafu na azidi kufanya uchafu, lakini mwenye haki azidi kutenda haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Alafu anamalizia anasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u mkononi mwangu, kumlipa mtu kama kazi yake ilivyo. Paza sauti, sema amen. Paza sauti tena, sema amen. Wale waliookoka miaka mingi kidogo, mnaweza kunielewa hiki ninachokisema kwa uzuri zaidi kuliko hawa vijana wapya wapya. Umri wa kina Eferi, wa kina Mbwiriza, wa kina Mama Jose, wa kina nani, miaka ile ya 85 tukichukulia tu huko mpaka 90, mfumo ya imani ya watu waliookoka ukilinganisha leo ni tofauti. Ni sawa? Ni kipindi gani ambacho watu walikuwa wanamuogopa Mungu zaidi? Kipindi hiki au kipindi kile? Kipindi kile watu walikuwa na hofu ya Mungu sana sana sana, yani sana. Kwaya za kipindi kile ni tofauti na kwaya za kipindi hiki. Watu kumpenda Mungu kipindi kile tofauti na kipindi hiki. Wengi mnafahamu nimekuwa nikifanya mikutano mikubwa ya Injili. Kuna watu walikuwa wanasafiri kutwa nzima na masiku yao. Yaani mimi ningeomba yule ambaye akiona nimesema tofauti, yani sute hapa hapa. Na maspika na mabegi na keyboard na nini wanabeba, wanasafiri miguu kutwa nzima. Wale ambao ndani ya kwaya kuna waendesha baiskeli, Ndio wanapakia labda unga, maharage, dagaa, yani wanaenda kwenye mkutano na vyakula vyao na mizigo yao na nguo zao, wanakaa mkutanoni mwanzo mwisho. Haleluya. Wakati wakina Fredrick tunasimama tunahubiri, unaona ni maelfu. Nimewahi kuhubiri mkutano mmoja ulikuwa unakadiriwa kuwa na watu 15,000. Sehemu moja inaitwa Nyarubanda. Ulikuwepo. Mimi mwenyewe tulikuwa tukimaliza mkutano nashikana na mke wangu hivi. Tukiachana kidogo tumepotezana. Nilienda Burundi hapo zaidi ya watu 12,000. Nimeenda mahali pengine zaidi ya watu 10,000. Watu wana hamu na Mungu wao. Watu wana hamu na kusikia mahubiri. Watu wana hamu na mafundisho. Watu wana hamu na Mungu. Leo hii ile shauku ile imeenda wapi? Siku hizi ukimwambia mtu mbona huji kwenye ibada, anakuambia yuko Boko hapa, anakuambia nilikosa nauli. Nilikosa. Wakati kulikuwa na watu wanatembea hivi kutoka hapa mpaka Bagamoyo mjini, mnaofahamu mtu siku ngapi? Siku moja, tangu asubuhi mpaka jioni. Au wengine hawapajui Bagamoyo kama Mama Josi. Mwendo wa kijijini ule wa hivi. Wa kijijini, yani ule kule kwetu kijijini tunatembea hivi. Dar es Salaam mpaka Bagamoyo siku ngapi? Tangu asubuhi mpaka jioni. Ni masaa 6 tu. Sasa fikiria wenzio walikuwa wanaamka saa 10, wanatembea mpaka wanakuja kufika wanakokwenda 12 jioni. Wanatoka 10 ya alfajiri mpaka 12 jioni, wako wanatembea na mizigo. Saa 10 alfajiri.
Tuliwahi kutoka nyumbani saa 10 asubuhi tukiwa na mabeskeli na spika zetu nyuma kwenye mabeskeli. Tulifika saa 10 jioni kule tuendako. Sio kutembea kwa mguu tu, na beskeli.
Masaa mangapi hayo? Hao waimbaji. Haleluya. Nimewahi kufanya mkutano Kagunga mpakani mwa Burundi kule. Watu walikuwa wanatembea kwa miguu kila siku kutoka sehemu inaitwa Nyanza Laki. Wanavuka boda kuja, wanamaliza mkutano wanarudi Burundi. Kesho asubuhi wanaamka kutoka Burundi wanakuja Tanzania. Mpaka mkutano unakwisha. Watu wana hamu na Mungu wao. Kizazi cha leo, ile shauku, ile hamu, vile viwango vimepotelea wapi? Tukimgusa kidogo, yani anadeka, anatepeta, anarenduruka. Yani ukigusa kidogo, mbona nauli, sina nauli. Kweli haki ya Mungu, sina nauli. Kumbe anakotoka Bunju, ambako wengine walikuwa wanatembea kwa miguu Bunju mpaka Tegeta, cha kawaida. Kama ungeelewa vizuri ungesema amen. Nachotaka kusema ni nini? Ni kwamba kuna kitu kimepotea ndani ya watu wa Mungu. Kuna kitu kimepotea. Na mimi injili ya leo ya kushtua tena, kukukumbusha ya kwamba kuna kitu kimepotea, na wakati majira ya Mwokozi kurudi yanakaribia sana. Sikiliza nikwambie, nitakufundisha pole pole utanielewa. Shetani ameongeza bidii sana kuweza kuhakikisha watu wale wanaosema wameokoka wanakuwa hawana hamu na Mungu wao. Ameachilia uvuvio, upako wa uvivu wa mambo ya Mungu. Watu hawana haja na mambo ya Mungu, hawavihitaji tena vya Mungu.
Leo hii ukitaka umpate mtu, zungumzia vitu vya kidunia. Hapa hubiri mwaka wa uishi mpaka upate gari, lazima uendeshe na wewe. Hebu hapo hapo ulipo. Sogo anaanza na eti kanyaga breki, anakanyaga 1000 moja mpaka unalokanyaga kanisani saa ngapi? Kuna watu wanafanywa mazezeta. Wachungaji wamefika mahali wanawachezea waumini, na waumini kwa sababu shetani amenyima ule ufahamu wa kumjua Mungu na kumpenda Mungu, watu wanafanya vituko ndani ya kanisa. Leo Fredrick Simon inakuja ni kuamsha katika jina la Yesu, ili ujue wakati huu sio wa kulala. Wakati huu ni wa kufanya kazi kuliko mwanzo. Wakati huu ni wa kuamka kuliko mwanzo. Wakati huu kama ni kuomba tuombe kuliko mwanzo. Wakati huu tumpende Mungu kuliko mwanzo. Sema amina. Tunajua kuna aina za kuku, nyama za kuku ziko tofauti, si ni kweli? Kuna kienyeji yake unaijua, na kuna kuku unaitwa broiler. Kuku wa broiler au tunawaita wa interchick kwa sababu ndio kiwanda kinaitwa Interchick.
Hallelujah.
Kuku hawa wa broiler, yani kwa nini anadeka? Kwa sababu lishi hata kutafuta. Kafungiwa ndani ya banda, alafu analetewa kama ni nini, pumba, ana maji analetewa hapo, dawa analetewa hapo. Na kuku huyu tunayemuita, hizi kuku ambazo hawa kuku tunaowaita wa kienyeji, yeye anajishughulisha asubuhi mapema. Kuku wa kienyeji unamsikia anasema kokoleko, manake kumekucha, amkeni. Kuku wa broiler anawika, atamwikia nani? Wa kienyeji unamkuta anawika, manake kumekucha, hamna kulala, alfajiri hiyo. Ukimfungulia tu anatoka nje, ye kazi yake anatafuta, anatafuta, anatafuta wapi kuna chakula. Kwa hiyo kuku wa kienyeji hali pumba tu, atakula pumba, atakula panzi, atakula sisimizi, yani ana mchanganyo wa vitamini. Si amen. Kuku huyu wa kienyeji ni mjanja, anatafuta, anajua namna ya kutafuta, na unamkuta ni mjanja, ana nguvu. Tumefuga, kuna kuku mmoja yuko pale nyumbani, kataga akatotoa watoto wawili, anavyolinda wale watoto, yani mpaka mke wangu kakimbizwa, hata mama Fred alikimbizwa, sijui ni mama Fred kakimbizwa, kuku analinda watoto. Angekuwa broiler unakamata yuko hapo hapo, si ndio? Unalikamata tu unaenda kuchinja. Na hata unapofika sasa wakati wa kula nyama tamu ni wa broiler, kuku wa kienyeji. Kwa nini anakuwa mtamu? Kwa sababu anajua kutafuta mwenyewe, yuko bize na kujitafutia. Kama unanielewa vizuri sema amen. Sasa ukilinganisha leo makanisa yaliyo mengi wanaojiita wa kiroho, ukipata wanaofanana na kuku wa kienyeji ni wachache, labda baadhi ya wana EMPCT hapa Tegeta, lakini walio wengi, makanisa mengi ya kiroho wanajiita ya kiroho ni kama kuku ya broiler. Inaambiwa pokea gari, inasema I receive. Gari lenyewe hamna, hata nauli hana. Pokea ndege, I receive. Pokea nyumba ya ghorofa, I receive, hata nauli hana. Ni broiler huyo. Sisi ambao tunafanana na kuku wa kienyeji tunatafuta ili andiko liko wapi? Kumbukumbu la Torati, je ni Mathayo? Je liko katika kitabu cha Kutoka? Lazima tafute. Haleluya! Hebu geuka mwambie uliyekaa naye, usiwe kama broiler bwana, changamka. Kwa Maana nyingine, Wakristo wanaopatikana Jumapili mpaka Jumapili ni kuku gani hao? Ni mabraila hao. Wale tunapofika wakati wa kusifu, wao wamenasa tu kama maafande. Ni wanani hao? Tukifika kuomba kazi yao kuitikia haleluya. Ni manani hayo? Mikuku ya kienyeji tunachangamka katika jina la Yesu. Moto wa Bwana wake katika jina la Yesu. Afi mtu hapa. Haleluya. Lazima uanze kuchangamka na mambo ya kiroho. Kuzubazubaa ndani ya nyumba ya Bwana unatuambukiza huo upako wako tusioutaka. Haleluya. Shetani ameachilia wingu la watu kutamani tu vitu vya dunia, kutamani tu maisha. Anafikiria maisha, sijui nitaendeshaje. Mtu yuko bize tangu tarehe 1 mpaka tarehe 30 anatafuta hela. We maisha ya wiki wametuzidi nini? Wameshanunua ndege, mbona sizioni? Hata bajaji ziko wapi? Lakini wako bize. Hebu niwaambie hivi, baraka na mafanikio yetu yako kwa nani? Kwa Mungu. Bila Mungu hatuwezi, wapendwa. Niwaambie, fanya kazi kwa bidii, lakini hakikisha una Mungu pamoja naye. Ukijificha kwenye kazi kwamba mimi niko busy, mimi sina muda, kazi yangu hainiruhusu, iko siku itakuruhusu. Pumzi ulio nayo ni Mungu. Hako kanguvu na kujidaia ni Mungu. Mungu akiamua kuzima kidogo, utalala kitandani unatonga. Hebu tuhakikishe tuwe ni watu tunaofanana na kuku wa kienyeji. Kama unanifuata vizuri, piga kelele, sema amina. Ngoja niseme hili. Najua wengine litawakwaza, lakini ninasimama kwenye neno. Kuna watu ambao mpaka Jumapili kanisani wako hawaji, wako kwenye shughuli zao. Kama hauji kanisani, uko kwenye shughuli yako yoyote ya kukuingizia kipato, ni kwa fanya unavyojua, pindua, geuza, mbingu ya Mungu ukanyaki. Wewe ni msindikizaji. Siku ya Jumapili tulishajifunza ni siku ambayo tunatakiwa tutulie kwa Mungu. Iwe ni siku inaitwa ni siku ya nani? Siku ya Bwana. Mungu amekupa siku zako ni sita. Siku ya Jumapili inaitwa siku ya Bwana. Lazima tutulie mbele za Bwana. Funga ofisi yako, funga biashara zako. Hata kama unadaiwa nguo hujashona, funga, mwambie leo ni siku ya Bwana, lazima niwemo nyumbani mwa Bwana. Sifanyi biashara, lazima niende nyumbani mwa Bwana. Hata kama wateja wanakuambia tutakulipa milioni, fanya Jumapili, waambie ninamjua Mungu, hii milioni kwa Bwana ni hela ndogo, lazima niende kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Unajua kuna watu wakati Mungu anapotaka kuleta maangamizo kwa watu, lazima aruhusu mtu apaze sauti. Mnanielewa hicho? Wakati anataka kuiangamiza dunia ya kwanza, aliyepaza sauti aliitwa Nuhu. Kamwambia Nuhu, tengeneza safina. Baada ya safina kukamilika, bado Mungu alimwambia paza sauti, ita watu waje. Hebu niwaulize, watu wa wakati wa Nuhu walimuona Nuhu zimeenea kichwani? Walimuona Nuhu wakaingia na dharau, wakasema huyu naye mpuuzi, hajui kwamba sisi ni wajanja kuliko yeye. Lakini mwisho wa safari waliangamia, walisalimika? Wote waliangamia. Sikiliza nikwambie, Mungu haogopi shepu ya mtu, wala Mungu hatishwi na idadi ya watu. Mungu anaweza kuangamiza dunia nzima akasaza hata mtu mmoja tu. Katika dunia yote wakati ule, dunia iliyokuwa imejaa mamilioni ya watu. Wakati wa Nuhu, wanatheolojia wanasema ilikuwa na watu wasiopungua milioni 3 wakati ule.
Lakini Mungu aliacha watu 8, wengine wote akafyeka. Pale Sodoma na Gomora lilikuwa ni jiji kubwa lenye starehe za kila namna. Waliteketeza wakasalimika watu 3. Mungu hajashinda. Hii sauti unayoisikia ni sauti ya maonyo kwako, ni sauti ya tahadhari, ni sauti ya kukutahadharisha kwamba kuna Mungu tunayetamani kumsikia na tufuate mashauri yake. Piga kelele, sema amen. Unapopuuza vile vya Mungu ujue kuna kuangamia. Mungu yule yule aliyeangamiza Sodoma na Gomora akasalimisha watu 3, aliyeangamiza dunia ya kwanza akasalimisha watu 8, hajashindwa kuiangamiza dunia. Mtu mwingine anakuambia yani Mungu kweli, unaona kuna watu wana vitambi, kuna wastaarabu, kuna wabunge, kuna mameneja. Hivi Mungu kweli awaangamize wote? Kwani inamtisha nini Mungu? Mungu hatishwi na cheo cha mtu. Mungu hatishwi na shape ya mtu. Mungu anachokiangalia ni haki iliyomo ndani ya maisha ya mtu. Kuna mambo mengi sana ambayo yametokea na yanaendelea kutokea sasa. Labda nikushtue kidogo. Dunia hii umeona kuna ugonjwa huu corona. Karibu kila kona ya dunia watu wanalia corona na wanadai kuna chanjo, lakini hakuna tiba. Unajua kwamba corona imetengenezwa? Mnaelewa namna hiyo kwamba ni ugonjwa ambao umetengenezwa. Na umetengenezwa kwa kusudi gani? Lengo la corona ni ili kwanza idadi ya watu duniani ipungue. Na Afrika nzima hii, Afrika walikuwa na malengo ya kupunguza watu bilioni ngapi? Watu bilioni 3. Kama sio bilioni ni milioni. Ni milioni, bilioni 3 nzima watu wapungue. Sababu wameona ni watu wanaofanya mambo makubwa, kwa hiyo wanaona bali tuwapunguze. Lakini Mungu ni mwema, anawapenda wa Afrika. Na ndio maana hata Yesu alipomtafuta wamuue alikimbilia Afrika. Misri iko Afrika. Jina la Bwana libarikiwe. Afrika ni bara lililobarikiwa. Hata kama wengine wanajichukia kuwa weusi, lakini Afrika inapendwa na Bwana. Haleluya, haleluya. Badala ya Waafrika kufa kwa wingi, wao wenyewe wanakufa. Wanazika kila leo. Mnanielewa ninachokisema? Sasa leo nikiwaambia watu, jamani, tumkaribie Mungu maisha haya mafupi, watu wanacheka, wanasema askofu kakosa mahubiri. Hii ndio ilivyokuwa kanuni hata wakati wa Nuhu. Maisha ulionayo sasa ni mafupi. Fikiria wewe una guarantee kiasi gani kwamba mpaka Jumapili ijayo nitakuwepo? Una guarantee kiasi gani? Baba mkwe wangu huyo ambaye amefariki ameugua siku hizi 3, ya 4 kaondoka. Juzi juzi tumemzika kaka yangu tulioa, kaka mdogo wake tumeoa nyumba moja. Ameugua masaa 24 hayakufika. Kashikwa saa 12 jioni. Yani jioni kama leo. Kufika kesho yake 10 mtu amekwisha. Inaashiria nini hii? Inaashiria kwamba maisha yetu hapa duniani ni mafupi sana. Na kama ni mafupi, tuna jukumu moja: kumtafuta Bwana kwa bidii. Kumtafuta Bwana kwa bidii. Kumtafuta Mungu kwa bidii. Maisha yetu hayana guarantee. Ulizaneni hapo, vipi mwenzangu, wewe kiafya uko sawa sawa?
Awe ni mchungaji, awe ni askofu, awe ni mwimbaji, awe ni mshirika wa kawaida, magonjwa yapo. Tumishi wengine sasa wametumia kigezo hicho kufanya dili, maana wamejua kuna hewa ya magonjwa imevuviwa. Nasikia hapa shilingi 5,000 5,000, ukipata ili chupa la upako unakwenda kupona. Unafikiri kosa wateja kwa maji ya upako? Mimi ninachotaka niseme, Bwana yu karibu. Nasema tena, Bwana yu karibu. Nasema tena, Bwana yu karibu. Mtanikumbuka, mtanikubali nikisema hivi kwamba afya ya miaka ile iliyopita na afya ya leo ni tofauti. Miaka ile unaona kina mzee Kivugwa, pamoja na kwamba amelemaa, alichelewa kuokoka huyu mzee, akapiga kwanza pombe. Angeokoka mapema hata huko kunesanesa kusingekuwepo. Unaona wakina mzee Kivugwa wana nguvu kuliko vijana wengine wa leo. Kuna mzee mmoja nilikutana naye Dodoma, nikaambia unaona huyu mzee zaidi ya miaka 70 anapiga pedali masaa 3 kupeleka mkaa mjini, masaa 3 kurudi nyumbani kwa baiskeli. Wangapi vijana mna afya namna ile leo? Asilimia kubwa afya ni mgogoro. Unalala ni vichomi hapa na pale. Wengine wanalala wanatonga usiku kucha. Kwa nini afya imezorota? Dunia imeoza, dunia imeharibika. Hii sio dunia ya kujiringa. Kama umechelewa kuringa, wakati huu ni wa kumtafuta Bwana kwa bidii. Nasema amina. Sio wakati wa kuringa na dunia. Na ndio maana ninasema sasa ya kwamba kama unaona tunayoyahubiri ni upuuzi, unaona uendelee kuwa mchafu, basi mwenye uchafu na azidi kuwa, fanya uchafu wako, na wala hutaniona mimi nakuja kukubeba mgongoni. Ukitaka kufanya dhambi fanya, na kuruhusu fanya. Unaona haya tunayokuambia ni upuuzi, kama tumelewa. Haya, nenda kwenye njia zako. Tunapokuambia kusali unatuona tumechanganyikiwa. Haya, endelea, na tutakuzika Kikristo, lakini mbinguni huendi. Jamani, mnanielewa ninachokisema? Hivi wote wanaozikwa Kikristo wakaimbiwa tenzi wanaenda mbinguni? Mtu mwingine akiona amezikwa na watu wengi, chacha, kulikuwa na watu, huu msiba ni magari, huu msiba ni vyakula, watu wamekula, wamekunywa, kulikuwa na watu huyu kama hakwenda mbinguni basi. Watu wamekula jamani, pilau mpaka tunamwaga. Huye mbinguni kaenda. Nani kakudanganya? Huendi mbinguni kwa sababu umezikwa na watu wengi. Huendi mbinguni kwa sababu umeimbiwa Bwana aliyetupenda. Huendi mbinguni kwa sababu kwaya zilijipanga zikapeleka na vyombo msiba makaburini. Unaenda mbinguni kwa sababu ulisikia maonyo ukajipanga sawa sawa. Ulisikia maonyo ukasema ngoja nigeuke, hizi njia nazoziendea sio zenyewe, ngoja nitembee katika njia hii. Sema amina. Nasema tena, sema amina. Tusiwe kama mikuku ya broiler, tugeuke tuwe kuku wa kienyeji. Hata huyu kuku wa broiler unaweza kumtengeneza kageuka wa kienyeji. Umwache tu aende nje, atafute na yeye, utashangaa amebadilika. Na mimi niseme, ukitaka kubadilika leo, ujipange, vitu vya Mungu vipe kipaumbele. Haya maisha tulio nayo ni mafupi mno. Wengine tuko hapa, kesho unashangaa mtu hayupo. Alafu unasema jamani, alikuwepo tena mzima. Mzima wapi? Watu wanatembea wameoza. Unaweza kukutana mtu kitambi kimefika hapa kama bajaji, unasema huyu yeye ana afya. Nani alikuambia kitambi ndio afya? Nani alikudanganya? Mengine ni machipsi haya haya na mayai haya ya broiler na nini, uchafu uchafu.
Ndio wanajaza tumboni, unalikuta litumbo hilo. Akitembea utafikiri ni mimba ya miezi 18. Watu wana matatizo ndani ya miili yao. Unamsikia mtu kazimika pu. Kuna baba mmoja alienda kupokea mtoto wake, alikuwa amekwenda kumtembelea. Akamwambia, we tangulia nyumbani, mimi nikamjulishe dada yako. Kajulisha dada, enda stand, anapepesuka chini mweleka pu. Kwenda kugusa ameshakauka. Amekufa. Watu kasema jamani, alikuwa mzima hapa hapa amesimama jamani. Wanapepea, wanamwagia maji, kisha kauka. Wewe unajuaje kwamba wewe utapewa taarifa? Nasema wakati wa kujiandaa ni wakati huu unapoisikia sauti hii. Pengine kuna mtu anaona hapa, kuna mtu anatahadharishwa hapa ya kwamba tujiweke tayari, saa ya Yesu kurudi inakaribia. Bwana yuaja. Kama unapenda kufanya haki, fanya haki kwa bidii. Haleluya. Wewe ambao unapenda kumtumikia Mungu, tumika kwa bidii, zidi kutumika. Unapenda kuwa mwimbaji, mwimbie Bwana kwa bidii, acha uvivu. Unapenda kushuhudia, shuhudia kwa bidii, acha uvivu. Lolote la Mungu tunalotaka kulifanya, tulifanye kwa bidii katika jina la Yesu Kristo. Nasema tulifanye kwa bidii katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo anarudi. Dalili zote tulizoambiwa zimetimia. Kama ni magonjwa, ndio haya ninakuambia yapo. Uovu kuongezeka duniani, kila mmoja anashuhudia umeongezeka. Uovu umeongezeka, sio kawaida. Pepo la dhambi limeshuka duniani. Zamani ulikuwa ukisikia mtu kazini unajua ni mtu mzima. Siku hizi mpaka watoto miaka 15 anabebea mimba nyumbani. Unakakuta na mimba mpaka unasema hii mimba katoto kanakoingia kanalingana na panya au na nini? Katoto kenyewe bado kadogo, kanabebaje mimba? Uovu umekuwa mbaya mbaya mbaya. Dhambi machoni pa Mungu inanuka. Na mbaya zaidi, watu wanafika mahali wanafanya dhambi, alafu wanakwenda kanisani, wanaabudu, wanaimba, wanafanya kila kitu, hawamuogopi Mungu. Hofu ya Mungu ndani ya watu imepotea. Mungu atupe neema ya toba. Mungu atupe neema ya kujuta. Mungu atupe roho ya kugeuka. Sema amina kama unanielewa, sema amina. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie. Mwenye kudhulumu, endelea kudhulumu. Mchafu, endelea kuwa mchafu. Lakini nazungumza na wewe mwenye haki. Nazungumza na wewe mtumishi. Nazungumza na wewe ambaye umemaanisha kwenda mbinguni. Endelea kufanya haki. Nasema endelea kufanya haki. Endelea kufanya haki. Umeamua kutembea katika njia ya utakatifu, endelea kutakaswa. Endelea kuanguka mbele za Bwana na kumwambia Bwana, nisamehe, ninahitaji rehema zako. Haleluya! Tunahitaji kuanguka mbele za Bwana na kumwambia Bwana turehemu. Sikiliza niwaambie kitu. Mungu hata kama amekusudia kuangamiza, akiona watu wake wameshuka wakatubu, huwa anagairi na kuwasamehe. Alikusudia kuangamiza watu wa Ninawi. Yona akapita pale anatangaza hukumu kwamba baada ya siku 40 itaangamizwa. Wao wakasikia, wakawa tayari kujuta, wakawa tayari kuvaa magunia, wakawa tayari kujivika majivu, watubu mbele za Bwana. Mungu alisikia. Watu 120,000 wakasema tusiyapuuzie, haya ni maonyo. Wakatubu na Bwana akawasamehe. Nasema Mungu wa Ninawi yuko hapa leo. Mungu aliyewasamehe watu wa Ninawi yuko hapa leo. Mungu aliyesamehe watu wa Ninawi yuko hapa leo. Rehema zake ni za milele. Bado Mungu wa rehema yupo, amekaa kwenye kiti cha rehema.
Atakapotoka kwenye kiti cha rehema akalie kiti cha hukumu, hakuna rehema tena. Wakati amekalia kiti cha rehema, hebu tumwendee Mungu, tumwambie Mungu, nimekosa. Kila mmoja awe na roho, Mungu amsaidie ajigundue ya kwamba ni wapi nimepungua. Kwa nini wachungaji tunaongea we, tunasema we, tunafundisha we? Mimi leo nimeamua nihubiri bila utaratibu kwa sababu nina maonyo leo. Sema amina. Na ndio maana sisomi maandiko mengi. Nina maonyo leo, nimekuja kuonya kwamba wewe mwenye sikio la kufa haya, lakini tamani kupona, haya maneno ya jali, kuna maonyo kwa ajili yako. Kuna mtu Mungu anamtafuta hapa. Kuna mtu Mungu anamtafuta hapa ili kwamba tugeuke kwa Mungu, ili Mungu atusaidie. Nasema ili Mungu aturehemu, ili Mungu atutakase, tutembee katika njia za Bwana. Mungu aachilie hofu yake ndani ya maisha yetu. Tusijikaze kaze na kujifanya wenye haki wakati maisha yetu bado tunayajua wenyewe kwamba ni mchanganyo. Kama unanifuata vizuri sema amen. Wangapi bado mnanipenda? Wangapi mngesema tusingetamani tuishi kama kuku wa broiler, tamani tuwe kama kuku katika maisha yetu ya kiroho? Punga mkono hii sasa. Haleluya, haleluya. Sasa na kazia hili, unapojali shughuli zako, maisha yako ya kimwili, ujue unataka kufa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 hadi mstari wa 17. Biblia inasema msiipende nini dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba, yani kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Jamani, si ndivyo Biblia inasema? Alafu anasema maana kila kilichoko duniani, yani tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, vinatokana na nini? Na dunia. Alafu anasema dunia na mambo yake vitafanya nini? Vitapita milele. Wapendwa, mnaoipenda dunia, unazama kabisa kwenye dunia. Yaani wiki nzima hujishtui, uko kwenye danger zone, uko kwenye kipindi cha hatari sana, uko kwenye kipindi cha nini? Cha hatari sana. Sikiliza nikwambie, corona imekuja sio kupunguza tu Afrika, lakini pia lengo la pili la corona ni kushusha uchumi wa dunia. Watu kuanzia mataifa makubwa mpaka mataifa madogo, uchumi utetereke. Kuanzia mtu binafsi mpaka makampuni, uchumi utetereke. Sijui kama mnaelewa kwamba dunia hivi sasa inapita kwenye kipindi kigumu cha uchumi, mgumu mno. Fikiria leo hivi wanaokosa hela ni wangapi? Si ni wengi? Na vitu unaona kama vinapanda bei. Uchumi, benki zingine zinalia hela hamna. Shida imekuwa ngumu, imekuwa mbaya. Katika kipindi kile ambacho watu wanalia uchumi, ndipo mpinga Kristo funuka. Anasema na chakula hamna kupata, sasa tunatoa namba 666. Ukitaka chakula pokea namba, pokea kitambulisho. Unataka kunywa maji, pokea namba. Unataka kusafiri, pokea namba. Unataka kufanya nini, pokea namba. Lakini Biblia inasema katika Wathesalonike, ile siri ya kuasi mpaka sasa inatenda kazi. Yuko ambaye bado anazuia. Ambaye anazuia ni nani? Kanisa la Yesu. Kwa maana nyingine, kanisa inazuia makali ya maumivu ya dunia. Anayezuia kanisa. Pale watu wa Mungu wanapokutana wawili watatu, wanaomba, Kuna nguvu fulani ya giza inazimishwa. Wana maombi walikuwepo hapa, wanafunga, wanaomba, wanamlilia Bwana, kuna nguvu ya giza inazimishwa. Baada ya kanisa kuondoka, watakatifu wameondoka, ndipo Kristo anafunuliwa, analeta masharti yake na ni lazima uyashike. Ndio maana nimesema je, nikutahadharishe leo ya kwamba kabla parapanda ilia tuwe tumejipatanisha na Yesu wetu. Kabla parapanda ijalia, kabla Yesu hajarudi, tuwe tumejiweka sawa sawa. Haleluya! Tuwe tumetubu, tumwambie Bwana tusaidie. Je, tuko tayari? Je, tuko tayari? Tuko tayari kumwambia Bwana turehemu, tunageuka. Tumwambie Bwana tusaidie. Ndio maana mwenye haki azidi kufanya haki, takatifu azidi kutakaswa. Yesu anakuja na ujira wake uko mikononi mwake. Na mimi nataka niseme ujira maana yake nini? Mshahara, malipo. Nataka niseme waimbaji wangu wazuri, waimbaji mnaomwimbia Yehova, praise, kwaya ya vijana, kwaya ya kanisa, kwaya mama, siseme kwaya kanisa, zote ni za kanisa. Nasema kazaneni, kazaneni, kazi yenu sio bure. Tabu yenu ya kufanya huduma sio bure. Wasiwarudishe nyuma wavunja moyo. Songa mbele, muda wetu uliobaki ni mchache sana. Nasema muda wetu uliobaki ni mchache sana. Muda wa kuisikia parapanda umekaribia mno. Yamkini usisikie parapanda wewe mwenyewe ukaondolewa. Hujui utapitiwa na nini. Pengine siwe corona ikawa ni malaria. Pengine siwe malaria ikawa ni pressure. Chochote kitakachokuja kikukute uko salama na Yesu. Kikukute umejipanga vizuri na Mungu. Sema kwa nguvu amen. Nataka niwatie moyo wazee wa kanisa. Simameni imara. Simamieni imani. Maana ninajua kuna watu watalala wanasema kama Paulo alivyosema. Paulo alisema nini? Paulo alipomaliza anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimefanya nini? Nimeumaliza. Fanya nini? Mungu akupe neema ya kulinda imani yako kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akupe neema ya kulinda imani ulionayo kwa jina la Yesu. Pamoja na imani nyingi kuinuka na maluelue na mbwembwe mbalimbali, fika mahali unapolala useme imani nimeilinda mpaka dakika ya mwisho, sijatetereka. Sema tena amen. Kama umekuwa ni mtu ambaye huna hamu na ibada, husikii hamu na ibada, husikii hamu na vitu vya Mungu, hata unapofundishwa, hata unapohubiriwa, wewe unaona tu kama unachoka. Mwambie Bwana nisaidie.
Hallelujah.
Kipindi tulichofikia ni kipindi cha kumtaka Mungu zaidi kuliko mwanzo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6, Mungu anamwambia Nuhu kwamba mwanadamu huyu ni nyama tu, nitamfuta kutoka katika uso wa nchi. Naomba nikwambie umaarufu ulionao, chochote unachojivunia, kama ni afya, kama ni pesa, chochote ambacho kinakufanya uwe na kiburi kinaenda kufika mwisho. Jua wewe ni nyama tu. Mungu, God cannot compromise. Hana muda wa kubishana na wewe. Anatamani kwamba uwe tayari kuisikia sauti na kwenda kwake. Maisha yako yote yako mkononi mwake. Anatamani kukusaidia. Umejiona wewe ni dhaifu, hata kama hujatenda dhambi, lakini unajua mahudhurio yako kwenye ibada ni ya kusuasua. Namna unavyompenda Mungu hata unapokuwa kanisani ni namna ambavyo we mwenyewe unajigundua ni dhaifu dhaifu. Njoo tuombe pamoja. Pengine Mungu amekusudia kukusaidia leo. Naomba uweke mkono wako kwenye kifua chako, mkono wako wa kulia. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako, nimelisikia neno lako,
Ee Bwana Yesu, niko mbele zako, nimelisikia neno lako,
nimejipima kwenye mizani,
nimejipima kwenye mizani,
mizani ya neno lako,
mizani ya neno lako,
nimejiona kupungua,
nimejiona kupungua,
sistahili mbele zako, Ninakuja na roho ya toba,
sistahili mbele zako. Ninakuja na roho ya toba, nikiomba unisamehe yote niliyoyafanya kwa kujua au kwa kutokujua,
nikiomba unisamehe, yote niliyoyafanya, kwa kujua au kwa kutokujua, yakawa kinyume na mapenzi yako.
yakawa kinyume na mapenzi yako.
Angalia udhaifu wa maisha yangu,
Angalia udhaifu wa maisha,
udhaifu wa kiroho, Ninatubu e Bwana,
udhaifu wa kiroho.
Ninatubu e Bwana,
nikiomba unisaidie, nipe nguvu mpya, uniinue tena, nikupende wewe, kama kanisa la kwanza, kanisa la kwanza, kanisa la mitume, walikuwa tayari kufa kwa ajili ya injili, na mimi niko tayari kujidhabihu mbele zako, E Bwana Yesu, unisamehe, unitakase, unikubali, jina langu liwemo kwenye kitabu chako cha uzima.
nikiomba unisaidie, nipe nguvu mpya, uniinue tena, nikupende wewe kama kanisa la kwanza, kanisa la kwanza, kanisa la mitume walikuwa tayari kufa kwa ajili ya injili. Na mimi niko tayari kujidhabihu mbele zako. E Bwana Yesu, unisamehe, unitakase, unikubali, jina langu liwemo kwenye kitabu chako cha uzima.
Parapanda ikilia, niwe miongoni mwao watakaoisikia na kunyakuliwa.
Parapanda ikilia, niwe miongoni mwao watakaoisikia Na kunyakuliwa.
Ninaahidi mbele zako, na mbele ya malaika zako,
Ninaahidi mbele zako na mbele ya malaika zako na mbele ya kanisa lako, kwamba mimi mwenye haki nitazidi kufanya haki, mimi mtakatifu nitazidi kutakaswa.
na mbele ya kanisa lako, kwamba mimi mwenye haki nitazidi kufanya haki, mimi mtakatifu nitazidi kutakaswa. Naomba unisaidie Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Naomba unisaidie Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Kila mmoja sasa omba. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, mfalme wa wafalme na Bwana wa uzima, Mungu wa milele, rehema zako juu ya watu hawa, neema yako ya kiungu ikawafunike kila mmoja mmoja.
Na fadhili zako unastahili sifa, letu ni wewe,
Utukuzwe uinuliwe, maana wewe ni Mungu mkuu, Mungu wezaye kurehemu, Mungu unayetakasa, Mungu unayeosha. Asante kwa kuwatakabali wa baba, wa mama, vijana waliokuja mbele yako, wasafishe kwa damu yako ya thamani, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
heshima na utukufu yote ni yako
Amen.